Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yetu 19HS. Naitwa Husna, nipo na mwenzangu Steve. Kabla sijaendelea, ningependa kukumbusha kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili zikapate kusogea kwa uharaka na pia ukapate kuziona kwa uharaka. Katika mahusiano mara nyingi pale yanapofikia mwisho, kila mmoja anamnyoshea mwenzake kidole akisema huyu alikuwa ni mbaya katika mahusiano, bila kujua sababu ambayo imepelekea mahusiano yao kuvunjika. Je, ni nini kinachopelekea mahusiano ya watu kufikia mwisho na pia kuonana kwamba huyu ndiye aliyefanya kosa? Kumnyoshea mwenzake kidole bila kujitazama yeye inasababisha nini?
Na ni swali zuri na mara nyingi sana mahusiano yanapovunjika, ni kweli kama unavyosema, watu huwa wananyosheana vidole kwamba yule alikosea hapa na huyu atasema huyu alikosea hapa, lakini yote hii inatokana na aliyofeli sio yule ambaye unamnyoshea kidole.
Mm. Mm.
Aliyefeli ni wewe, kwa sababu ulishindwa kuona baadhi ya vitu ambavyo viko kwake, baadhi ya vitu, na hii unaweza kushindwa kuviona hivi vitu kwa sababu ya misingi ambayo ulijengewa toka utotoni.
Mm. Mm.
Unajua, tunapoingia kwenye mahusiano kuna vitu ambavyo tunavitarajia, matarajio unapoingia kwenye mahusiano kwamba mi naingia kwenye haya mahusiano na huyu mtu kwa mwanamke anasema labda anataka awe
Mm. Mm.
baba bora, anipende.
Yes, kwa mwanaume, okay.
Kwa mwanamke sana matarajio yake, kwa matarajio yake kwamba awe baba, pili aprovide, aweze kusimamia majukumu, tatu ampende, amtoe outing.
Ana project kwa mwanaume, okay, matarajio. Okay. Mm. Mm. Mm.
Yani kuna matarajio mengi sana ambayo mtu anakuwa anayaweka kwa mwanamke, anayaweka kwa mwanaume kwamba akitegemea haya ndo nitakayokutana nayo.
Mm. Okay. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo sasa wanapokuwa wameingia mule ndani, anakuta kuna baadhi ya vitu havipo, ndio inapelekea watu kwenda kuachana.
Mm. Mm.
Sasa nini ambacho kinapelekea watu kuwa na machaguo ambayo sio sahihi, ambayo yanapelekea sasa watu kwenda kuachana, ndoa kuvunjika?
Mm.
Nowadays ndoa zinakuwa zinakaa muda mdogo sana, miaka 4 5, ndoa ziko chali
Mm. Yeah. Kwa kweli, yani imekuwa changamoto.
au miaka 10 ndoa inakuwa imekufa. Kwa nini? Kwa sababu tuna matarajio ambayo tumeyaweka. Sasa leo mimi nitakwenda kugusa ni matarajio yapi watu wanayaweka juu ya mwanamke au mwanaume anapokutana naye for the first time, kwa sababu unajua unapokutana na mtu kabla hamjaingia kwenye mahusiano, kuna ile namna wewe kwa nje unamuona, yani kwa sababu usipokuwa karibu na mtu ni ngumu sana kumjua.
Mm. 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 Mm.
Kuna wewe unaona yale mazuri tu ya nje, lakini ndani yake yuko vipi unakuwa ufahamu. Kwa hiyo leo tutaenda kuzungumza kitu kinaitwa gender projection type, kwamba mwanamke na mwanaume huwa wanaangalia vitu gani kwenye kila mmoja wapo kwa mwenzake, lakini kutokana na mazingira ya utotoni yalivyokuwa.
Mm. Kwa partner ambaye anamtaka. Mm. Aha. Mm.
Naanza na aina ya kwanza ambayo ni the devilish romantic.
Mm.
Hii devilish romantic ni pale ambapo mwanamke anapenda aina ya mwanaume ambaye ni mtu mzima, lakini pia yuko successful, ana maendeleo, alafu anaamini kwamba huyu mtu mzima atakuwa romantic, ametulia, sio kama ambavyo vijana watakuwepo.
Mm. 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 Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo huyu mwanamke yeye kwenye maisha yake yote anakuwa akihangaika na wanaume ambao wamemzidi umri, ambao ni wakubwa kwake.
Mm. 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 Mm.
Sisemi umri labda miaka 2, hapana. Kuna ule mtu mzima. Kwa mfano hapa kuliwahi kuwa na mahusiano ya Reginald Mengi na Jacqueline Ntuyabaliwe Kaylin.
Yeah.
Mahusiano kama yale ndo nayazungumza kwamba kuna wanawake ambao wanatafuta wanaume wenye mtu mzima kama yule, ambao umri umesogea, mtu ambaye naye anaamini kwamba yule mwanaume atakuwa romantic, Ataonyesha upendo, atakuwa baba, yani kuna vitu
Mm. Mm. Kwa hiyo huyu mwanamke anakuwa kweli ana true love na huyo mzee.
ana true love na ni kutokana na alichokuwa nacho.
Mm. Mm.
Na hii inasababishwa na nini?
Mm.
Mara zote unapokuwa mtoto umekuwa kwenye mazingira ambayo baba anakuwa karibu sana na mtoto wa kike kuliko anavyokuwa mama yake.
Mm. Mm.
Utakuta labda huyu mama hayuko romantic, sio charming. Unajua kuna wale watu ambao amenuna muda wote na nini.
Yeah.
Kwa sababu baba anapata mtoto wa kike, kwa hiyo yule mtoto wa kike baba anakuwa ana date naye, ni kama ana date naye, anakuwa naye karibu sana.
Mm. Mm. Mm.
Ehe. Kwa hiyo anapokuwa naye karibu, anamtengenezea mazingira ya kwamba huyu mtoto anapokuwa aamini kwamba kuwa na mtu mzima ndio mapenzi, kwa sababu baba amemwonyesha mapenzi, akitoka anamletea zawadi, maua, anamkiss, anacheka naye, anamprotect hata kama kikitokea kitu ameongelewa vibaya na mama yake, anamlinda.
Mm. Mm. Mm.
Kwa yule mtoto anakuwa akiwa na hiyo picha kwamba mwanaume ambaye anaweza kumhendo yeye ni mwanaume ambaye ni mtu mzima, ambaye umri umeenda.
Okay. Mm. Mhm.
Kwa hiyo anachukua ile father figure ya baba yake, anaenda anaiproject sasa kwenye dunia yake ya mapenzi, akiamini kwamba nikiwa na mtu mzima nitapata kile ambacho nilikuwa nakipata kutoka kwa baba yangu.
Mm. Okay. Kwa yani kwa agement yake yani haiwezekani kabisa.
Yani ana uwezo wa kuwa na huyo, lakini yani yeye hawezi, akiwa na huyo manake atashindwa kukaa naye, maana yeye anaamini katika mtu mzima na ambaye amefanikiwa.
Mm. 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 Kwa yani okay, nimeshaelewa. Kwa hiyo yani akikaa na mtu kwa mfano kuhaswa naye kutoka udogoni, yani kwa mfano agement ndo mmeanza kwenye nyumba labda chumba kimoja, wakati babake alikuwa anamprovide kila kitu, labda ikitoka iPhone, maana kuna wale wazazi mtoto wake ana make sure mtoto wake wa kike ana gari, ana make sure ana simu, ana make sure yani ana kila kitu.
Mm, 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 mm,
Sasa unakuta ndo agement wake kama hivyo, unakuta hana kitu, si ndio?
mm. Eh, na mara zote unapoanza maisha hauwezi kuwa na kitu, yaani mmemaliza wote university.
Inakuwa changamoto. Mm. Mm.
Haiwezekani mtu amemaliza university akawa na gari akawa na nyumba ndani ya miaka 2 miaka 3.
Yaani unajua umenikumbusha scenario fulani nilivyokuwa chuo. Kuna baadhi ya marafiki zangu walikuwa wananiambia, wewe mbona unaingia kwenye mahusiano na mtoto? Yaani unaenda kuzaa na mtoto. Of course na wale pale ni walikuwa ni watu ambao wanapenda watu wazima. Mm. Na actually ukiangalia mpaka sasa hivi na hao watu wao hao wazima, yaani kama huyo mmoja hajawahi kupata mahusiano yanayoeleweka. Ameng'ang'ania watu wazima lakini hajifunzi. Watu wazima, watu wazima, watu wazima, lakini at the end of the day hamna hata, unaweza ukawa na mtu mzima na miaka 60 lakini akili yake bado ya kama ya mtoto wa miaka 17.
Mm,
Eh. Kwa hiyo I think age doesn't matter. Watu kama mtu ana huo ugonjwa labda sijui ni ugonjwa sijui ni yeah.
Ni changamoto maanake, kwanza huyo mtu lazima ajue kwamba kuwa mtu mzima sio kwamba ndo ana busara kama ulivyosema.
Mm, mm,
Busara ni mtu anapoyatizama mambo na kuyafanyia kazi.
mhm,
Umeona? Eh? Kwa hiyo sasa hilo ni tatizo na maanake anakuwa nalo akiwa anaamini hivyo. Kwa hiyo the only way ya yeye kutoka pale ni kuanza kujua kwamba hata kijana ambaye ana umri mdogo ana uwezo wa kufanya hayo mambo ambayo mtu mzima, sababu sasa maanake huyu anapoingia kwenye mahusiano na huyu mtu ambaye ni mtu mzima na mafanikio, maanake yale matarajio yake anakuta hayapo, anakuta anachiti kama anavyochiti watu wengine, kwa sababu kama wewe ulivyompata, maanake na yeye anaweza kupata mtu mwingine.
mm, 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 mhm, mm,
Utakuta hiyo attention ambayo ulikuwa unaitaka haipo, zile zawadi labda hakupi, yaani anakuwa ana tabia za mwanaume kama mwanaume tu mdogo.
mm, mhm. Mm, eh. Tena wakuta hata bora hata mwanaume mdogo kuliko yeye.
Ehe.
Mm,
Kwa hiyo hiyo ndo aina ya kwanza ambayo wanawake wanaiproject kwa mwanaume, yaani ni aina ya kwanza ambayo wanawake wanaitizama kwamba nitakapokuwa na mtu mzima ambaye amefanikiwa, manake yale matarajio yake, ile attention ambayo alikuwa anaipata kutoka kwa mzazi wa kiume na ataipata kwa yule.
mm, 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 mm,
Kwa hiyo ana ile father figure bado inaishi ndani yake.
mm,
Kwa hiyo anaamini yeye akiwa na mtu mzima, manake anaamini mapenzi yapo.
mm. Kwa hiyo ni okay, mwanamke wa design hiyo, hata kama kuna changamoto kuna hayo mahusiano amekuta okay, huyo mtu labda ni ana akili ya kitoto, ameenda kwa mtu mzima, lakini at the end of the day huyo mwanaume unakuta ni ana akili bado za kitoto, au anampiga, hapati vile vitu ambavyo alikuwa anapewa na baba yake, si ndio?
Mm, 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 mm,
Na Na yeye bado anaendelea kuhold on kwenye hayo mahusiano. Ni kwamba tu anaona ni bora atembee na huyo mtu mzima kuliko mtoto mdogo, anaona itakuwa more worse, au ni vipi?
Hawezi ku hold on.
Mm.
Ndio maana anaona amekosea. Maanake kuna malengo umejiwekea, kama kuna kitu unataka kufanya, ametarajia kwamba nitapata upendo, attention, zawadi, nitaenjoy haya mafanikio, kutakuwa na amani kwa sababu atakuwa amesettle tena mambo utoto utoto ameacha.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta haipo, ndio ile unakuta ndoa imevunjika, anatoka tena anaenda kwa mwanaume mtu mzima tena, sababu kumbuka ile ni tendency ambayo yuko nayo.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ataenda nacho, ataenda nacho, ataenda nacho, na kila siku atakuwa anajiuliza kwa nini nafeli?
Mm.
Ni kwa sababu anashindwa kugundua kwamba hili tatizo linatokea wapi. Yaani ndio hiyo unaosema, yani hata ukikaa na watu wengi utasikia mimi siwezi kutoka na kijana mdogo, watoto wadogo wanasumbua.
Mm.
Sio kweli, yeye anahisi ni mtizamo wake, lakini ni kitu ambacho kilitengenezwa yeye akiwa mdogo, kwa amekuwa nacho akiamini hivyo.
Mm. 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 Mm.
Maana tabia inakuja kuonekana unapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo utotoni ulitengenezewa, maanake inakuja inatokea ukishakuwa mtu mzima.
Mm. Mm.
Aina ya pili ni elusive woman of perfection.
Mm. Mm.
Hii yani 90% ya wanaume unaotuona duniani tunaangukia kwenye hii category.
Mm. Mm. Okay.
Hii ni category ambayo mwanaume anakuwa anaamini kwamba akiwa na mwanamke huyu kila kitu atakipata.
Mm.
Umeona, atampa furaha, atakuwa distractions. Yani kuna the way mwanaume anamtizama mwanamke anamuona ni kama an angel.
Atakuwa full package, yani ana kila kitu.
Ana kila kitu, hata kuwa na hizo flaws zote.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa anaamini kwamba nikiwa na huyu basi kiu yangu mimi ya mahusiano itakuwa imeishia hapa.
Mm. Mm.
Na kwa nini inatokea hivi? Inatokea hivi kwa sababu huyu mtu kipindi akiwa mdogo, huyu mtoto wa kiume, mama yake alikuwa distance, alikuwa mbali na yeye.
Mm.
Kwa hiyo alivyokuwa mbali na yeye, anaamini kwamba ile gap ambayo mama yake aliacha moyoni mwake, kuna mtu atakuja kuifill, atafanya kama mama yake alivyokuwa anafanya.
Mm. Mm.
Maanake ule upendo ambao alikosa kwa mama anategemea upate kwa mwanamke anayefuata ambaye atakuja kwenye maisha yake.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa anaamini kwamba anapodate na mwanamke atapata full package kama ulivyosema.
Mm.
Kwa atakuwa na mwanamke huyu, atamalizana naye, ataenda kwa mwingine, always next, next, next.
Mm. Mm.
Yaani hajui yeye anachokitafuta ni kitu gani.
Mm. Mm.
Anakuwa distracted kwamba akilala na mwanamke huyu miezi miwili mitatu au mwaka, anahama, anaenda kwa mwingine, anaenda kwa mwingine.
Mm.
Yaani
Mm. Kuna siku nilifungua Instagram nikawa naangalia angalia. Sasa kuna comments nyingine unakuta labda mdada actually nilikuwa ni celebrity amepiga picha yule Aika na bwana wake. Kuna mtu aka comment akaandika, "Wewe umejitahidi, yani mimi nikitembea na mdada siku moja tu tayari nimeshamwacha, yani siwezi kukaa na mwanamke muda mrefu kama yani kama huyo mkaka bwana wake anaitwa
Na real.
Yes, siwezi kukaa na mwanamke muda mrefu kama yeye alivyokaa naye. Kwa hiyo baada ya kumtumia kwa muda fulani anakuwa ameshamchoka. Kwa hiyo yani mtu akiongea hivyo anamaanisha kwamba yani he cannot sustain a relationship kama hivyo.
Sio kwamba amemchoka, yaani ana fantasies zake ambazo yeye ana project kwa mwanamke.
Kwa hiyo yeye hata ajui alichokiandika pale, ajui tabia yake.
Yaani yeye hajui tabia yake, hajui kipi kinamdrive awe hivyo.
Mm,
Yaani unakuta fantasies ambazo ana project kwa mwanamke ndizo zinazomfanya anaondoka.
mm,
Kwa mfano, anamuona mwanamke, anaona ile shape, anaona alivyokuwa na shape kubwa nini, kwa anaamini kwamba huyu mwanamke nikimpata, semi kiu yangu inakuwa imeisha, sitakuwa tena nahangaika na wanawake.
mm, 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 mm,
Lakini anapofika anakuta ana kitu tofauti ambacho alikuwa anakifikiria kichwani mwake.
mm. Anaenda tena kwa mwembamba.
Anatoka tena, anaenda tena, anaweza kawa ni shape vile vile, ila imagination, yani imagination yake ni kwamba
Yuko type ya okay.
Anatafuta kitu ambacho hakipo.
Hawezi kukipata.
Mm.
Umeona, the only way kwanza ni kukubali, ni come to terms with the reality, to date with the real woman.
Mm. Mm.
Hicho unachokitafuta kutoka kwa mwanamke huyu kwenda kwa yule kwenda kwa yule, hautoka ukipata.
Mm. Mm.
Yaani mwanamke ni yule yule.
Mm.
Umeona, kinachowatofautisha hawa ni how they raised.
Mm.
Kwa sababu mwanaume asilimia kubwa anapokwenda kwenye mahusiano na mwanamke,
Mm.
over all things anacho reason yeye ni kitu tofauti sana na wanacho reason wanawake.
Mm.
Mwanaume anaangalia tu anaweza kusatisfy mahitaji yangu basi, umeona.
Mm.
Kwa hiyo sasa manake anakwenda ana satisfaction hii inashindikana, anatoka anaenda kwa mwingine kwa mwingine. Yaani kuna mwanamke anayemimagine kichwani mwake ambaye hayupo, anashindwa kuelewa kwamba all women are the same.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa, kwa sababu the way women are constructed they are less sexual desire.
Mm. Mm.
Yaani mwanamke hawezi kufanya sex four times a week, atafanya once or twice a week.
Mm. Mm.
Kwa maana yake huyu mtu projection yake ni kwamba akitoka kwa mwanamke huyu akaenda kwa yule anaweza kumsatisfy hiyo desire yake.
Yaani kila siku tu yaani.
Yes, like sex machine. Umeona?
Mm.
Ehe. Kwa hiyo sasa maana yake projection yake ni kwamba huyu mwanamke hanipi kile nachokitaka, sexual desire yake iko chini, kwa hiyo anahama anaenda kwa mwingine, labda yule anaweza akawa nayo kwa ta anakuwa yani kama anacheza draft na hatoka hampate huyu mtu ambaye anamdhania.
Mm. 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 Mm.
Itakuwa kazi yake ni kuchase wanawake na ni 90%, ndio maana nimesema ya wanaume wanaanguka kwenye hii projection.
Mm. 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 Unajua, yes, unajua kwa mfano kama wale ambao labda mtu anachepuka, anamfuata labda kwa mfano kama hivi unakuta labda mtu mume wa mtu yuko kazini, labda kaenda kwa kadada kachuo au wadangaji dangaji tu ambao hawana, yani hawako pia kwenye mahusiano. Unakuta hadi labda yule mdada anamwona yule mume wa mtu in a week. Labda akiwa anamuona in a week, labda ametembea naye ile wiki, alafu huyo mdada haja sex labda hizo kipindi chote, yule mwanaume anahisi kwamba huyo mdada ni ndo yuko hivyo kwamba anaweza akaseksi muda wote, wakati yeye amekaa naye hajakaa naye kama mke wake. Ehe.
Na yani na
Kwa hiyo anakuwa anajidanganya, "Ah, mbona kama yule yupo, ina maana nje."
yani unafikiria, yani ni hivyo kama unavyosema, lakini hata kama akiwa na huyu dada anayechepuka naye, hata huyu atalala naye wiki moja, wiki mbili, atatafuta tena mwingine mwingine mwingine, yani kazi inakuwa ni kuhama hapa pale hapa pale, yani hawezi kutulia na mtu mmoja.
Mm, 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 mm. Anakuwa hata huyo hajapata anachokitafuta. Mm, mm, mm,
Kwa kifupi, yani mwanamke atakayemuona mbele yake yeye lazima amtongoze.
mm,
Yani na hiyo ni 90% ya sisi wanaume tulivyo, kwamba there is always next one, kwamba pale nitapata nachokitaka, pale nitapata, pale nitapata, yani hivyo.
mm, mm,
Yani mimi unakuwa mtu unamsikia anakwambia, "Ah, yani mimi kabla sijawa na mwanamke," anakusimulia kabisa kwamba mi kabla sijawa na mwanamke, yani nikimwona hivi nakuwa na hamu naye sana, nikishalala naye tu hamu inaisha.
mm. Yaani siku hiyo hiyo goodbye.
Yani manake there is imagination ambayo alikuwa naye kutokana labda na anavyomuona ile shape yake, rangi yake, macho nini, ko yani ana kapicha fulani ambacho sio reality amekatengeneza kichwani.
Mm, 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 mm,
Sasa anapokuja into reality anakuta sicho, kwa hiyo anaona, "Ah, mbona sicho kile," kwa anamuona, akimwona tena mwingine anajenga ile imagination.
mm, mm,
Kwa hiyo kazi yake ni moja, kuimagine imagine.
mm. Okay.
Yani ni 90% ya wanaume tuko hivyo, there is always next one.
Mm, okay.
Na ndio maana mtu kama Naril watu wanamshangaa kwamba amewezaje kudumu na Aika muda mrefu.
Mm. Muda mrefu.
Naril udogoni mwake anaweza kawa na base ambayo mama yake alikuwepo, hakuwa distance, alikuwa karibu naye, alibalance kila kitu.
Mm, mm, mm.
Kwa maana yake Naril anaona naachana, natoka kwa Aika naenda kwa Mwajuma, nachokifuata nakipata tu hapa hapa, alafu hichi nachokikimbia hapa ndo nitakachokikuta pale, kwa sababu women are wired the same.
Kule kwengine unaishia tu kwa mm,
Kuna zile basic binadamu, mwanaume basic anazo.
mm,
Mwanaume sexual desire yake iko high, Kwa wanaume wote duniani sexual desire iko high.
Mm.
Wanawake sexual desire iko less.
Mm.
Maana yake wanawake wote duniani sexual desire iko less. Unless, na hata ukienda kwa mfano wale wanajiuza, anafanya vile kwa ajili, sio kwa ajili amejisikia kufanya. Anafanya vile kwa ajili ya kuishi, ili aweze kuishi.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo mwanaume wa design hii maana yake ni lazima aje into terms with the reality kwamba women's are less sexual desire first.
Mm.
Umbo naloliona halihusiki na kitu ambacho nakitaka mimi.
Mm.
Ule ni muonekano tu, maanake nitakapokaa naye wiki mbili tatu nitamzoea and then nitaangalia tena mwanamke mwingine.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo you have to come to terms with those features kwamba all women are the same. Nachoangalia mimi ni zile basic kwamba okay, anaweza kuwa mama, anaweza kuendesha familia leo nisipokuwepo, vitu kama hivyo, lakini sio una move to the next one. Yani ndio maana unakuta watu wanakwambia kwamba mwanaume akichepuka sio kwamba ampendi mke wake, maana yake anataka kwenda kusatisfy desire yake.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sijui umenipata hapo eh. Eh. Kwa hiyo sasa huyu mwanaume lazima aache hizo imagination ambazo yuko nazo kwamba akimwona kila mwanamke mpya basi anatengeneza imagination.
Mm.
Hapana, anabidi come to terms kwamba all women are the same.
Same, okay.
Aina nyingine ambayo projection nyingine ambayo kwa sababu mwanamke nimetaja ya mwanamke ya kwanza, afu nimekuja ya mwanaume, afu naenda tena mwanamke.
Okay.
Ehem. The huyu mwingine the lovable rebel. Hii ni aina ya wanawake ambao mara zote wanatoka na wanaume ambao jamii inawaangalia vibaya. Na hii inatokana na huyu mtu utotoni mwake baba yake ni mtu mkali mwenye kuweka sheria ambaye hataki atoke nje ile misingi ambayo baba anaitaka. Kwa maana yake huyu mwanamke ana internalize ule ukali wa baba yake, zile sheria za baba yake, anasema anakuwa anampinga baba yake na anasema akikua atakwenda kinyume na baba yake, atajitegemea, atafanya mambo yake binafsi, atakuwa independent. Yale maneno baba yake anayomwambia hata sasa. Bahati mbaya sana wanawake wana internalize vitu. Wanaume huwa wanasahau. Mwanaume ukimfanyia kitu over a short period of time huwa anasahau, yaani hasira za muda alafu anapotea, lakini mwanamke anakibeba. Umeona? Kwa hiyo yule mtoto yule wa kike ana internalize, anakibeba ndani. Kwa hiyo anapokuwa sasa, instead ya wewe yani kwamba kuwa independence in the society, independence in the family, sasa anamchagua mwanaume ambaye atakuwa ni kinyume na wazazi wake.
Na ile anajaribu kuprove.
Yani Yes, ile projection yake sasa, yale matamanio yake ambayo alikuwa nayo akiwa mdogo anayapeleka sasa kwa mwanaume, badala ya yeye ndo awe vile, yeye anamchagua mtu ambaye anakuwa vile. Ndo ile unakuta kwenye jamii kuna mtu labda anajulikana anavuta unga, Jambazi, muuni, yani jamii inamwangalia vibaya, labda amejichora matattoo mwili mzima, amenyoa kipara, madevu, yani kuna wale wana mionekano au ametoboa masikio, yamevutika huku, au amejitoboa toboa.
Au jambazi.
Ehe. Sasa yule mwanamke ndo anavutiwa na watu wa namna ile, yaani wanaume ambao hawafuati maadili ya jamii, mtu mwenye matusi, mtu yani mtu ambaye ni ana tabia mbaya tuseme kwenye jamii. Huyu ndo aina ya mtu anayevutiwa naye. Huyu mtu kabisa, sio kwamba hata ni successful, yani useme labda atavutiwa na mwanaume basi hayuko hivyo, lakini ni successful. Hamna, huyu mwanaume unakuta ana maisha tu ya kawaida, lakini sasa yeye kwa sababu anavutiwa na ile, ana repress kile ambacho mzazi wake alimfanyia.
Unanikumbusha kuna movie fulani, I think nimesahau jina, ni mdada alikuwa amevutiwa na pimp. Pimp wale wanaume ambao wanauza yes. Sasa wanasema most of the time wanawake wa design hiyo wanakuwa na issues na wanakuwa na daddy issues. Kwa hiyo sasa yani akiwa na yule pimp, Ndo anaona kwamba yani
Yaani amemlipizia baba yake. Yaani maana yake pale ni kama alipiza zile sheria za utotoni, yale maneno makali baba yake alikuwa anamwambia aliyabeba.
amemlipizia. Mm. Mm. Mm.
The only way anataka amkere baba yake, lakini bila yeye kujua anakuwa anavutika na wanaume wa design ile.
Mm. Mm. Mm.
Yaani yeye kitu ambacho kiko kinyume na society ndio kinamvutia. Yaani mwanaume yule ambaye anaonekana hafai kwenye jamii.
Mm.
Yaani unajua kuna mwanamke labda amesoma, ni msomi, yuko vizuri.
Mm.
Mahusiano mfano mzuri ambao unaweza labda nikautaja.
Mm.
Unakumbuka alikuwa sijui alikuwa ni mkurugenzi wa benki gani?
Mm.
Unakumbuka Shairoz Banji?
Yeah.
Alikuwa ni benki gani? Alikuwa anafanya kazi benki gani? Alikuwa ni bosi mkubwa tu.
Ah, mimi najua tu alikuwa ni mpenzi wa msanii basi.
Lakini alikuwa ana nafasi kubwa sana kwenye moja ya benki, nafasi ya juu sana kwenye.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini alikuwa anatoka na msanii ambaye ni Jaffarai.
Mm. Ah, yeah. Mm.
Umeona? Sasa watu wakawa wanashangaa kwamba Shairoz Banji anawezaje, kuna kipindi aliteuliwa hadi kwenye bunge la katiba.
Huyu vipi? Mm, nakumbuka.
Yule ni mtu mwenye heshima sana.
Mm.
Lakini watu wakawa wanajiuliza anaendaje kutoka na mtu ambaye ni msanii, anasuka, amejichora and stuff like that.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini ukirudi kwenye maisha ya huyu Shairoz Banji, kwanza ni kama ana asili ya watu wa Uarabuni kama sio Wahindi.
Mm. Mm.
Ukirudi huyu manake inawezekana huyu baba yake utotoni alikuwa masharti mengi.
Masharti mengi.
Kwa hiyo amekuwa sasa anavutiwa na the opposite side. Hapendi mwanaume ambaye amenyoka.
Mm. Mm.
Yaani mwanaume ambaye jamii ikimuona, yani watu wanaanza kujiuliza imekuwaje ana date na huyu mtu.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Yeah.
Ehe, sasa hiyo ni inatokana na hiyo kwamba father, baba yake alikuwa mkali sana. Alikuwa ni mtu wa baba, saa 12 lazima uwe nyumbani, lazima usome, ufaulu, sitaki nikuone na rafiki yule, sitaki nikuone na rafiki huyu.
Mm.
Even huwezi kuamini, even hata marafiki zake na huyu mtu hawawezi kukubali huyu mtu akadate na huyu mtu.
Mm.
Yaani hata marafiki zake tu wenyewe hawawezi kuapprove kwamba huyu anatokaje na huyu mtu, mbona hawaendani?
Mm. Mm.
Yaani umeelewa?
Mm.
Yaani ni different status. Yaani unakuta mtu ana doctorate anaenda kutoka na anasukuma mikokoteni.
Yani, yani, mm. Mm.
Umeona? Ehe.
Kuna this story actually ni kitu cha kweli. Kuna mdada ni Muhindi. Mm. Anaishi huko Tanzania, ni Muhindi. So unajua Wahindi kwa watu weusi
Hawataki kuchanganya race.
yes, kwa hiyo yani ni kitu ambacho yani ndo kama hivyo, ukienda kuolewa na mtu mweusi ni kama umefanya kosa kubwa sana. Mm-hmm. Kwa hiyo yule mdada hivyo babake alikuwa ni mkali, yeye ni Mhindu. Babake alikuwa ni mkali, lakini at the end of the day huyo mdada amekuja ameolewa na Mbongo, alafu tena ni Mkristo. Umeona, yani ameenda opposite, hataki tena kuishi yale maisha ya kubanwa. Yani kwanza hataki kusikia hata race yake, anataka watu weusi.
Maanake huyu dada ali-internalize ukali wa baba na zile restriction ambazo alikuwa anawekewa.
Mm, mm,
Kwa hiyo sasa amekuwa sasa badala ya yeye kuamua yani kuwajitegemea, kusimama yeye kama yeye, ameamua kutafuta mtu ambaye atakuwa kinyume na kile ambacho yeye alikuwa anakitamani.
mm, mm,
Yaani unaona zile projection ya yule mwanaume ambaye yuko naye, ambaye anakaa naye, maana yake ni yale matamanio yake.
mm, mm,
Sasa yani maana yake sisi wanaume wa binadamu tuna upande wa kike na upande wa kiume. Kila ukiwa mwanamke una upande wa kiume, ukiwa mwanaume una upande wa kike.
mm,
Sasa ule upande wa kiume ambao yeye anauona ndo anachukua sasa mwanaume wa design ile.
mm, mhm.
Yaani maana yake ni kwamba badala ya yeye kusimama vile kwamba ajichore yeye matatuu, anyoe nywele, asijipambe, yani awe gangster gangster, maana yake badala ya yeye kufanya anamchukua mtu ambaye anafanya vile.
Yeah, okay.
Kwa hiyo the only way huyu mtu anaweza kutoka kwenye hii hali, maana yake ni yeye kuanza kukubali na kuamua kwamba mimi mwenyewe naweza nikaenda against myself, nisiwe napendeza, nisiwe muonekano huo, maana yake niishi maisha ya kawaida, yani umeelewa?
Mm, mm,
Maana yake ndio hiyo. Aina ya nne ambayo hii tunamlenga mwanaume hapa ni aina ya nne tunasema ni the fallen woman.
mm, mm,
The fallen woman. Kwa nini the fallen woman? Mwanaume anapokuwa mdogo, mama yake, unajua we have a men's side and a women's side.
mm,
Kwa the opposite side, ukisikiliza vizuri kati ya mwanamke na mwanaume, maanake mwanamke anakuwa affected na baba, sio tabia za mama, na mwanaume anakuwa affected na tabia za mama.
mm, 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 mm,
Kwa sasa maanake ni kama mimi nina mtoto wa kike, maanake ninapaswa nihakikishe ninachokifanya hakitaleta impact mbaya kwa mtoto wangu kwenye maisha yanayokuja. Na pia kama mama ana mtoto wa kiume, maanake aangalie sana kile anachokifanya kisije kikawa na impact kwenye maisha ya mtoto wake wa kiume ya mahusiano ya baadaye. Kwa sababu the fallen woman ni aina ya wanaume ambao mara nyingi wanavutiwa na wanawake ambao hawajiheshimu.
Okay.
Yaani sasa hii ni kinyume na jambo tumetoka kuizungumza ya the lover rebel lovable. Maanake the fallen woman kinyume sasa cha yule mwanamke. Sasa mwanaume anakuwa anavutiwa na wanawake ambao hawajiheshimu. Na kwa nini anakuwa anavutiwa na wanawake ambao hawajiheshimu? Kwa sababu utotoni mwake mama yake alikuwa ni mkali sana. Alikuwa anamsisitiza yeye binafsi yake awe mwanaume ambaye anafanikiwa darasani, awe anakompiti vizuri darasani, asionyeshe weakness yoyote, asimame kama mwanaume. Umeona, hizo ndo projections za mama yake ambazo alikuwa malengo mama yake alikuwa amempangia huyu mtu kwenye maisha yake. Kwa hiyo sasa anapokuwa, kwa sababu mama alikuwa so formal, alikuwa amenyoka sana, maanake huyu anaenda the opposite. Maanake si alipata utotoni, mimi nimepata mama ambaye amenyoka, napokuja ukubwani natafuta mwanamke ambaye hajanyoka, maanake ile the other side ambayo nilikosa ndio nakuja kuichukua ukubwani. Maanake nilipata utotoni hivi kushoto, maanake ukubwani nataka niende ni testi na kulia.
Okay.
Kwa maanake mwanaume huyu ambaye mama yake alikuwa strict sana akiwa mdogo, anapokuwa mkubwa anapenda wale wanawake ambao they have bad image in the society. Mara nyingi sana utakuta mwanaume hivi anavutiwa na malaya. Kwa kifupi, yani tueleze.
Au ndo wale wanaume wanakuta kuna mwanaume ameoa changudoa.
Yes.
Okay.
Au mwanamke ambaye anavaa nusu uchi, anakaa uchi, au ana matusi, yani hana heshima kwenye jamii.
Kwa hiyo unakuta ni wale wadada labda, no offense, wale wa Uswahilini wanaopiga piga makelele.
Utakuta labda profesa
Yeah, ndo
unakuta profesa anaenda kumuoa mcheza dance.
Mcheza bendi.
Au wale wadada wanaojiuza, umeona, yeye ndo wanawake anaopenda kudate nao. Yani anataka wale wanawake ambao watamweka on risk. Yani
Yaani ana au ndi kama adventure naona.
yes, ni projection. Yani alikuwa mama strict, maanake alikosa kwamba upande kumbe mwanamke anaweza akawa loose. Kwa sasa amekuwa akitamani kuwa na mwanamke ambaye yuko loose, maanake mwanamke ambaye anavaa nusu uchi, maanake hayuko hajiheshimu, hayuko strict, maanake kwake yeye anapata hiyo the other side of women. Umeona? Kwa maanake anapenda wanawake ambao kwake itakuwa ni kama ame take risk. Umeona? Ambaye atazungumzwa vibaya kwenye jamii na nini, ndio kitu ambacho yeye anakitaka.
Ah, kwa hiyo mtu mwingine yani mke wake akiwa na maskendo skendo hivi kama mastaa, okay, au kama Kanye West. Kama vile ameenda na mpenzi wake kwenye ilikuwa ni Grammy Awards, eh? Akawa yuko uchi vile. Kwa hiyo yani ndo vitu.
Yeye ndo kitu ambacho kinamvutia.
Okay.
Umeona?
Mm.
Kwa yeye anatamani kuwa na mtu yuko ambaye yuko loose.
Mm.
Umeona?
Mm.
Yeye ndo anajisikia faraja. Au unakuta huyu mwanaume ukifuatilia vizuri series ya maisha yake ya mahusiano,
Mm. Mm.
wanawake ambao anatoka naye na yeye status yake ni vitu viwili tofauti. Utakuta anatoka na barmaid,
Mm. Mm.
anatoka na mtu anayejiuza, au basi kama hajiuzi, huyo mwanamke anayetoka naye atakuwa anavaa nguo za ajabu ajabu, labda nguo zinazombana zinamchoresha maumbile yake.
Umenikumbusha kuna story fulani hivi. Kuna, unajua sisi wanawake ukiwa nini hasa kama uko desperate kupata mwanaume sasa wa kusettle naye, ndo ile labda amekuleta kwake siku ya kwanza, unapambana, fagia, toa mabuibui, fua nguo, nini. Kumbe mwanaume yeye hatahitaji hicho.
Hivyo vitu haviangalii.
Kwa mfano kuna huyo mkaka yani alikuwa na wanawake wawili. Mm-hmm. Huyo mmoja nakwambia ameletwa hapo kafanya mausafi, fanya sijui manini, yani Yesu unajua kujitutumua ile, ehe. Huyo mwingine kucha zake marefu, hana muda, anavaa tu nanili take away food, yani hajichoshichoshi sijui kupika pika wala yeye yuko na makucha yake manywele, Na huyo actually alikuja kuolewa huyo mdada mwenye makucha marefu ambaye hafanyi chochote, yule aliyekuwa anajitutumua.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo sasa hiyo ndo ilivyo, ni wanavutiwa na watu ambao ni wanawake ambao hawaheshimiki kwenye jamii, hawana heshima yoyote kwenye jamii.
Mm. Mm.
Umeona, mtu anaweza akajichukulia ni kawaida, lakini ni tatizo ambalo limetokea tokea zamani.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa mtu anaweza akatokaje kwenye hiyo the fallen woman? Maanake sababu yeye anapenda maisha ya kutake risk, maanake anabidi aamue sasa, aamue kufanya vitu ambavyo kwake vitaleta risk, labda kazi ngumu, labda biashara ambayo anaweza akapoteza hela na nini, ili kujiondoa kwenye ile hali ya yeye kupenda kutamani, sababu unajua ni wanawake ambao kama anajiuza ni hatari kukuletea magonjwa.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Kwa mfano rais wa Marekani Donald Trump, mwanamke alimuoa, si unajua kazi alikuwa anafanya kabla.
Mm. Mm, yeah, nimesikia kwamba inasemekana kwamba alikuwa ni porn star lakini bado lakini ni actually ndo rumors ambazo zina circulate, lakini pia kuna picha zake ukienda kwenye mtandaoni.
Umeona? Eh. Sasa angalia Donald Trump ameenda kuoa mwanamke kwa utajiri wake na familia aliotoka katika richest family, lakini amekuja kumuoa mwanamke ambaye anapiga picha ambazo zilikuwa zinawekwa kwenye magazine, ambaye amevaa labda kabikini na kasigiria.
Aha. Mm. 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 Mm.
You see, yani kwa hiyo status ya Donald watu walitegemea awe congresswoman, professor, sijui doctor, lakini amekuja kuoa mwanamke ambaye maanake ndio hiyo sasa, maanake wale watu the fallen woman.
Mm. Mm.
Mamake Donald lazima ukifuatilia alikuwa strict sana kwa Donald, lazima ufanikiwe hii biashara ya familia lazima uisimamie na nini.
Mm. Perfection. Mm.
Kwa amejikuta yeye anapenda the other, na amekuwa na scandal, amekuwa akishutumia sana muda mrefu kwamba alikuwa anatembea na wanawake tu ambao ni wanacheza hiyo industry ya porn industry.
Mm. Uh, mm.
Kwa hiyo unakuja unaona kwamba kuna mifano mikubwa na hai ambayo tunaiona. Mtu kama Donald ni president, lakini mke wake anasemekana kuna vitu alikuwa anafanya ambavyo sio sawa kwenye jamii.
Mm.
Naye hajawahi kujutia wala kuona kama ni kitu kibaya, kwa sababu ni kitu ambacho utotoni mwake alikikosa.
Mm.
Kwa hiyo ukubwani sasa amekuja amekiona ni kitu cha kawaida kukifanya.
Mm. Mm. Mm.
Aina nyingine ambayo au matarajio mengine ambayo watu wanayaweka kwa mtu, tunaenda kwa mwanamke, ni superior man.
Mm. Mm.
Hapa wanawake 90%, kwa wanaume nilisema pale kwenye Elusive Woman for Perfection, 90% ya wanaume, na hapa 90% ya wanawake wanafall kwenye hii category.
Mm. Mm. Mm.
Mwanamke anavutiwa zaidi na mwanaume ambaye amefanikiwa, ana maendeleo, he's powerful, ana heshima kwenye jamii,
Mm.
ana haiba ambayo ni kiheshima.
Mm.
Kwa hiyo na ukikutana na wanawake wengi ukaongea nao, atakueleza kwamba mimi nataka mwanaume ambaye ataweza kutunza familia, atanipenda, ana status kwenye jamii.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wanawake huwa wanavutiwa na huyo mtu.
Mm.
Yaani, na hii ni kutokana na huyu mtu alivyokuwa mdogo, baba yake hakuwepo karibu,
Mm.
hakuonesha ule upendo kwa mtoto wake wa kike. Kwa maana yake mtoto anakuwa akiamini kwamba ni lazima yeye maisha yake yamtegemee mwanaume.
Mm.
Si umeelewa?
Okay.
Ehe. Na hii ni projection ya wanawake 90%, narudia tena 90% kwamba mwanamke anataka mwanaume ambaye ataweza kuendesha familia nini.
Mm. Mimi naomba nikuulize kwa mfano, lakini mi naona ni kitu ambacho kinatakiwa.
Sio kinachotakiwa.
Ah,
Hii ni projection ambayo unayo.
mm? Kwa sababu mimi kama namchagua mwanaume kwa ajili ya maisha yangu, natakiwa niangalie kwamba atakuwa ni baba bora. Of course hawezi kuwa na mwanaume ambaye natakiwa nichukue yaani natakiwa niwe na mwanaume ambaye yuko responsible na familia yake, sio mtu ambaye hayuko responsible.
Hiyo ni projection yako. Kwa maana yake hapo responsible maana yake ni huyu mtu ambaye unasema ni successful.
Mm. Mm? Ah, yani I don't mean kwamba ndo awe labda tuseme kama labda awe kama Mo Dewji, yani kwamba lazima awe ndo eh.
Successful maana yake mimi sijasema ni richest.
Ah, okay.
Successful maana yake kuna standard fulani ambayo wewe unaitizama.
Ah, okay. Mm.
Yaani maana yake ile kuna standard fulani ambayo unaitizama wewe, unaiona kwamba hapa ndio mtu ambaye anaweza, kwamba huyo mtu wewe unayesema ataweza kulea baba,
Mm. Mm.
Kama hajasoma utakuwa naye?
Ah, ambaye anaweza kulea, ambaye yuko responsible. Okay, so inategemea na mtu. Kuna mwingine yani haangalii kwamba financially, unakuta mwanamke mwingine financially yuko vizuri, anachotaka tu ni mwanaume wa kuangalia mtoto, wa kujali watoto wake, awe baba mzuri, yani awe kichwa cha familia vizuri.
Sasa ndo hizo projection, yani unachoeleza hapa ni hicho ambacho nakwambia kwamba 90% wanawake wanafall kwenye hii category. Kuna picha ambayo anamjengea mwanaume ambayo huyo mwanaume hayupo. Yaani huyo mwanaume ambaye wanawake wanamtizama ni kama vile ambavyo wanaume kwenye ile Elusive Woman of Perfection, ile picha wanaume wanaijenga kwa wanawake haipo. Yaani mwanamke hawezi kuwa na sexual desire kama mwanaume, never.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mwanaume hawezi kuwa responsible or
Sio hawezi kuwa responsible. Hizo quality zote unazoziweka kwamba awe powerful, awe handsome, awe handsome is not a deal kwao.
Ah, okay. Awe handsome, ah, okay.
Yani kwa wanawake wengi handsome is not a deal.
Awe rich.
Yani kwa mfano nikwambia, yani kutafutia labda mfano gani ambao unaweza yani kuna ile couple ambayo yani mwanaume anakuwa mwanamke anakuwa anatoka na mwanaume ambaye ana ugly face, yani hana muonekano mzuri. Yeye anachokitizama ni yani qualities ambazo yani haiwezekani mwanaume yeyote akaweza akawa nazo hizo qualities zote.
Okay,
Awe baba bora, awe powerful, awe anampa muda wake, awe na watoto,
Awe na watoto, yani kama malaika.
Yani impossible, impossible. Kwa maana yake, kwa sababu mtoto udogoni mwake baba hakuwepo, hivi vitu vyote ambavyo nakuzungumzia hapa alivimiss. Sasa kwa kuwa alivimiss, akikuwa sasa ana hiyo picha aliyoikosa utotoni. Kwa anatafuta mwanaume ambaye vile vitu vyote alivyokosa kwa baba yake avipate sasa. Baba kama walikuwa na maisha ya chini, maana yake anataka mwanaume ambaye amefanikiwa, ana hela. Kama walikuwa ni standard ya kawaida, basi anataka mwanaume ambaye yupo presence yake. Umeona? Kwa sasa unakuta mwanamke ana project vitu ambavyo haviwezekani. Sasa unapokuja sasa into reality, unakutana na mwanaume ambaye probably ana element moja tu katika hizo zote 10 ambazo umezimention. Umeona? Kwa sasa maanake anapokuwa na yule mwanaume anakuwa disappointed. Umeona? Yaani uliproject atakuwa mpole, ukifika ndani anakupiga. Umeona? Kwa yale matarajio yako yanakuwa yani yeye anamtizama yule kama mwokozi, atayainua maisha yake, atayabeba maisha yake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, despite ya muonekano wake wa nje. Utakuta huyo mtu ana ugly face, lakini mwanamke ni mzuri. Mfano mzuri ambao nimepata hapa ni kwamba nowadays ukisikiliza wanawake wengi anakwambia sitaki mwanaume ambaye ni light skin. Sijui umeelewa.
Nasikiaga watu wanasema
Kwa nini? Kwa sababu anaamini yule mtu ambaye sio light skin, labda ni mweusi, ana muonekano wake sio mzuri, Anaamini kwamba ni mwanaume ambaye atakuwa ametulia
Anakuwa sio threat kwake. Au anampapatikia kwa sababu yeye ni mzuri kuliko yeye.
kutokana na yes, Kutokana na muonekano wake. Lakini ukija deep down, huyu mwanaume inside ni kama yule light skin, anaweza akawa na michepuko tu kama ambavyo
Mbona watu tu wana sura za nanili lakini wanachepuka tu na wanapata wanawake wengi.
Unakumbuka issue ya Irene Uwoya na Ndikumana? Yaani Ndikumana, yaani muonekano wake na Irene ni vitu viwili tofauti. Umeona?
Lakini kwa yule inaonekana yule baba kwani alikuwa anamsumbua Irene.
Ah, halikuwa msumbui, lakini sasa
Ila unajua asilimia yani kama hao wadada wanavyo project, japokuwa saa nyingine ndo inatokea hivyo, mnakuja kuachana, ulivyo kiproject hakijakuwa hivyo. Kuna mara nyingi yani, kwa mfano kuna makabila mengine wanaume wanakuwa weusi sana. Ehe, kuna makabila au sijui itakuwa ni offense kutaja. Wanawake wengi wanasema Mi na jamani, no offense, wanasema mi nataka nitembee na Msukuma kwa sababu yani wanapenda sana, alafu yani sijui kunajua kuna wanakuwaga weusi. Ehe, kwa hiyo mtu anaona yani, na mara nyingi kuna wanawake wanafanikiwa, unakuta anakuwa na huyo mwanaume, yani huyo mwanaume anachanganyikiwa, yani anamtaka tu yule mwanamke wake, yani wivu mwingi. Ehe, kuna watu wanawake wengine wanakuwa successful kwenye hiyo projection.
Lakini No.
Sema ndo shida inakuja, yani ukimkasirisha ndo kama yule mdada wa Mwanza aliyeuliwa. Ukiwa mambo mengi anakufyatua.
Anakumaliza.
Mm.
Kwa hiyo sasa, yani ni projection, ni picha ambayo unajijengea ambayo si ya kweli.
Mm.
Kuna wanaume ambao ni light skin lakini wametulia, wanajielewa.
Mm.
Yani mpaka watu wengine huwa wanashangaa, yani inawezekana huyu jamaa kwa muonekano wake ametulia kiasi hichi, anajiheshimu kiasi hichi.
Mm.
Kwa sababu yani ni tofauti, ni mtizamo. Kwa hiyo wanawake wengi 90% wanaproject mahusiano ambayo ya huyu superior man, kwamba kwa sababu ya muonekano wake, mafanikio yake na nini, atakuwa ni mtu alotulia, kwa sababu labda ni profesa au vipi.
Mm. Mm. Mm.
Na hata watu wakiwa wanamcheka kutokana na muonekano wa yule mtu, yeye kwake hajali.
Mm.
Anachoangalia ni yule mtu ni superior, anamprovide, wanaenda labda Maldives. Ndio kwa mfano kipindi kile Hamisa ametoka na Rick Ross, watu wakaanza ni Rick Ross na kitambi kile, sura nini.
Mm. Mm. Wakati mwenzio ana beneficial zake mwenyewe.
Yes, ndio hizo sasa projection sasa ambazo sasa, lakini sio unapokuwa na hizo projection, maana yake unapoingia ndani yale uliyotizama kwamba yatakuwa, unakuta hayako hivyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaanza kujijutia kwamba kwa nini niliingia hapa, kwa nini nilikuwa na huyu, nilichotegemea kwa huyu sicho, amefanya tofauti na vile nilivyodhani.
Mm. Unakuta ile ni kama kawaida tu, mahusiano ya kawaida ile courtship. Mara kwanza unafanyiwa shopping za sijui za Dior nini ma luxurious brand, lakini mkiingia kwenye ndoa, yeah.
Ni mambo tofauti. Kwa hiyo kwa wanawake hizo projection ambazo wewe ambao umenieleza hapa, baba mwanaume awe provide, awe baba, yani unaweza wewe mwenyewe ukaanza kwamba maisha yangu mimi naweza kujiprovidea mwenyewe, naweza nikajinunulia nguo, nikasomesha watoto wangu mwenyewe, nikajinunulia gari, nikajenga nyumba.
Mm. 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 Mm.
Yaani hizo fantasies ambazo unaziproject kwa mwanaume unatakiwa uziproject kwako.
Mm. Hapo itakuwa nili hapo ni nanili somo kubwa sana yani kwa Bongo, kwa jinsi mi ninavyoona wanawake wengi, kwanza watu ni wavivu. Yani mwanamke wanawake wengi unakuta ni wavivu, yani yeye anategemea yani kila kitu afanyiwe na mwanaume. Yani alafu vitu vya kijingajinga, mtu anakuwa anaomba yani vitu, unakuta ana responsibilities kubwa. Kwa mfano labda hajajenga, hana biashara, yeye anawaza vitu vya kijinga. Kwa mfano mtu anataka pale ndani kwake kwa kuna chocolate, yani vitu visivyo na msingi.
No,
Ehe, yani akili za watu bado ndogo, ndio maana inapelekea hata watu wanakuwa na hizo projection ambazo zinakuja kuwaletea shida.
Na ndo maana yake kwamba ili kuondokana na hiyo hali, maana yake wewe mwenyewe unatakiwa ujiwekee hiyo tabia kwamba mimi lazima niwe na cha kwangu, sitakiwi nitegemee mtu.
Eh. Mm, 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 mm,
Umeona, maisha yangu mimi naweza nikaendesha bila mwanaume ku provide. Mwanaume kama atakuja basi tutachangia, mimi nitatoa mchango wangu naye atatoa mchango wake, nitawapenda watoto wangu kama naye atawapenda sawa, kama mimi nitamuonyesha upendo, kama atanichiti it's okay.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo projection yako inatakiwa isiwe kwa mwanaume, maanake ile projection ambayo unaiproject kwa mwanaume, maanake unatakiwa iproject inward, uiamshe ile hali ya wanaume ndani yako, ile hali ya kupambana wewe ndani yako.
mm, mm, mm,
Yaani usiishi tena kuangalia kwamba mwanaume ndo anatakiwa awe ndo sehemu ya furaha yako, kwamba unategemea furaha yako. Yaani hii projection hii ya the superior man, yani wanawake ndo wanayo, kwamba mwanaume ndo kila kitu, yani lazima awe strong, awe energy.
mm,
Yani kuna zile fantasies ambazo wanawake anakuwa nazo kichwani ambazo leo tukitafuta mwanamke yote hapa tukamuuliza atayasema, na ukitoka kwa mwanamke huyu ukaenda kwa mwanamke mwingine atakwambia the same, watakuwa wanapishana ka sehemu kadogo sana, lakini utakuta 90% wana match hizo hayo mapendekezo yao.
mm, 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 mm,
Aina ya mwisho kwa leo ni the woman to worship him.
mm,
Huyu ni projection ya mwanaume ambaye anaangalia mwanamke ambaye anatakiwa ampongeze kwenye kila hatua ambayo anaifanya, yaani mwanamke ambaye anakuwa anamsikiliza.
mm,
Yaani mwanaume anataka mwanamke ambaye akimwambia baki nyumbani abaki, Usifanye hivi, asifanye.
mm, Mm.
Yani mwanamke anatakiwa maamuzi ambayo anabidi ayafuate ni maamuzi ya mume wake.
Mm.
Na tumekuwa tukisikia makungwi wakifundisha, na kwenye mitandao tumekuwa tukiona kwamba mwanaume lazima umsikilize mwanaume wako, ufuate mwanaume wako anakueleza, uombe ruhusa, sijui nini, stuff like that.
Mm.
Sisemi kwamba watu wasiombe ruhusa, bali toa taarifa.
Mm.
Mahusiano hayo ni majadiliano, yani isiwe ni maamuzi ya mtu mmoja.
Mm. Kaa uko nanilii kituo cha polisi. Mm.
Yani kwamba ni kama baba na mtoto sasa, umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Mm.
Sasa kwa nini mwanaume anakuwa na hii projection? Kwa sababu utotoni mwake mama yake alikuwa na mwanaume ambaye hana muda naye.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke akaamua ile attention and validation ambayo alitaka kupata kwa mume wake anaipata kutoka kwa mtoto wake.
Mm. Mm.
Umeona? Ehe. Kwa ndo ile mtoto akifanya kitu, "Mwanangu, you are the best, you did it, you become successful, utakuja kufanya hichi, utakuja kufanya kile."
Mm.
Kwa hiyo mtoto anakuwa na ile sifa amejijengea.
Mm.
Kwa maana yake anapokuwa mkubwa ile tabia bado anaiendeleza.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo anapopata mwanamke anatamani yule mwanamke awe ni mwanamke wa kumsifu, na ndio maana utakuta huyu mwanaume anaenda kutafuta mwanamke ambaye amemzidi aidha umri, elimu, mafanikio.
Mm.
Ndio ile kuna kauli wanaume unakuta tunazungumza kwamba siwezi kuwa na mwanamke ambaye amenizidi elimu, siwezi kuwa na mwanamke ambaye amenizidi uwezo.
Mm.
Kwa sababu gani? Anataka mwanamke ampampu ile ego yake. Kwa hiyo chochote anachokifanya, maanake yeye ndo aonekane yuko front.
Mm.
Maanake akipata mwanamke ambaye amemzidi kila kitu kwake, anaona it's a shame.
Mm. Mm.
Umeona? Eh?
Mm.
Kwa hiyo sasa hapa kwa mwanaume anatafuta mwanamke ambaye anakuwa anapump hizi. Kwa matatizo haya yanaletwa na mama. Mama anakuwa aki seek validation and attention kutoka kwa mtoto. Kwa hiyo kisaikolojia sasa, badala ya huyu mwanaume akikua aseek hiyo attention and validation kwa mwanamke, anaanza kutafuta awe anakuwa worshipped, awe anasifiwa.
Mm. Mm. Mm.
Chochote anachokifanya yeye anahitaji kuwa na sifa.
Yaani hata akikosa,
Ehe, maanake sasa huyu mtu ili atoke kwenye hiyo hali au asiproject the wrong person, maanake anabidi akubali kwamba
kuna muda naye pia anakosea.
kuna flaws character ambazo zitakuwa haziko sawa. I'm not an angel, kwa hiyo naweza nikakosea, na napokosea lazima nikubali.
Mm.
Sio tu kujua kwamba umekosea, kukubali pia umekosea.
Mm. Mm.
Maana kujua, mtu mwingine anaweza kajua amekosea lakini akakataa.
Mm.
Lakini maanake na kukubali, maanake ni kukiri kwamba ah, hapa nimefanya kosa, kwa hiyo next time sitakiwi nirudie ile kosa ambalo nimelifanya.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo kwangu mimi, wewe ambaye upo kwenye mahusiano muda huu na mwanamke ambaye umesema, unakuta mtu anakwambia mimi nimemchagua huyu ndo niwe naye kwenye maisha, lakini ile projection yako ambayo kwa hiyo mahusiano ambayo upo sasa ambayo umesema ni ya kudumu, maanake ni fantasies ambazo unazo.
Mm. Mm. Mm.
So kama hicho unachokitafuta utakikosa ndani, usitoke nje ukafikia utakipata.
Mm.
Maanake unatakiwa uanze kukubali kwamba huyu ni binadamu, hichi kitu ni limited, siwezi kukipata kama navyotaka, kwa lazima nikubali kile ambacho niko nacho.
Ku appreciate. Mm.
Ndio maana utakuta mwanamke ameolewa na mtu tajiri, lakini atachepuka. Kwa nini? Kwa sababu yes, sababu kile ambacho alikiproject kwa yule mwanaume hakipo.
Mm. Na mlinzi. Mm. Hakika. Mm.
The same kwa mwanaume anamuoa mwanamke, kwa ile projection yake alikuwa nayo haipo. Umeona? Ehe, manake huyu kwanza huyu worship pia anakuwa yeye mwenyewe haishi kwenye reality. Ndio utakuta ile labda anajitoa sana kwa kupita hata uwezo.
Mm. Mm.
Ukuta kama ni mwanamke anampa hela, anamhonga. Unajua hata tabia ya kuhonga ni hii, the woman to worship.
Mm. Ah, unataka yani awe under you.
Akusifia, ana hela, huyu ana hela, jana mtutwani, ilikuwa balaa huko tumekula, lakini deep down huyu mwanaume amekopa au sio maisha yake, ameenda labda hayati ili asifiwe.
Oh. Amekopa unakuta. Mm. Mm. Mm.
Umeona kwamba ile sifa apewe, yani anafanya kitu beyond reality.
Yaani umenikumbusha chuo kulikuwa kuna mtoto, kuna huyu mkaka alikula hadi ada kuimpress wanawake. Mm.
Kwa hiyo sasa hii inatokea sana, unakuta mtu hata biashara yake anaiua ili ile sifa aipate kwamba jamaa yule yuko vizuri, ana mahela, ana nini.
Mm. Eh. Mm.
Umeona, wakija labda ndugu zake na mke wake, yani Vinywaji ya gharama 500,000, laki ngapi anamwaga pale. Sio kwamba kweli ana level ile ya maisha, bali anachotaka ni ile mwanamke wake amuone kwamba this is man.
Praise.
Yani vitu kama hivyo. Lakini you have to come to reality kwamba unaweza ukafanya yote hayo na still huyo mwanamke akaachana na wewe. Umeona? Kwamba usitafute mwanamke ambaye atakuworship. Fanya kwa kadiri ya uwezo wako. Msaada usizidi uwezo.
Okay.
Kwa mimi kwa leo ningependa niishie hapa. Nafikiri watazamaji kuna kitu watakao wamekipata. Kama una maoni au una maswali kuhusu nilichokiongea, njoo kwenye social media zetu, YouTube pale utatupata, Instagram pia tuko pale, TikTok, lakini namba ya simu pia 0625 701 700. Hii inapatikana WhatsApp jamani, usipige, haitopatikana, inapatikana WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukatuletea ushauri, ukauliza maswali, tukakujibu kwamba nini kinachotokea au nini ambacho unapitia, ili tuweze kutatua changamoto ambazo kwenye jamii zetu. Sisi lengo letu ni kuielimisha jamii siku zote.
Basi asante sana kwa kuangalia channel yetu. Karibu siku nyingine.